Wako hapa.
Dokta, nimekuja na binti yangu hapa, anajisikia vibaya leo, anataka kupima afya yake.
Ah. Haya, karibu. Ah, inaonekanika binti wako mjamzito.
Ndio, mjamzito, ndio.
Ah, mnaanza kliniki.
Ndio.
Ah. Ah.
Jamani, ukitaka kupiga makofi na vigelegele unaruhusiwa.
Ongeza kidole.
Ndio ameanza hivyo jamani.
Ah, anaitwa Adija.
Anaitwa Adija.
Ah.
Pole.
Ah, subirini kidogo eh.
Ah.
Ah, mama, ulisema binti ni wa kwako.
Ndio, mke wangu wa kwanza.
Ah, ameolewa?
Hapana.
Sawa sawa.
Jamani, igizo linaendelea, lakini baada ya igizo basi tunakwenda na zoezi lingine.
Mama, binti wako
Ndio.
utapokea majibu ya binti yako ya mazuri au mabaya.
Ndio, nitapokea.
Kuhusu binti wako inaonekanika kwamba ameathirika. Usilie mama, usilie. Ni jambo la kawaida tu, utakuwa ulipokee kwa sababu umelikubali. Usilie.
Aya.
Kuathirika sio kufa. Kuathirika sio kufa.
Pole. Adija, pole. Adija, pole.
Wow. Twende sasa. Oho. Huyo ndo Adija jamani. Ndo Adija. Oho. Dokta anamtia moyo. Anamwambia usiogope. Haya. Aha. Yote na yote ni kazi. Ah. Makofi na vigelegele kwa ajili yao jamani. Hicho nacho kipaji. Ah. Yeye ni msanii Ali. Kama alivyokuwa kina nani na kina nani. Oh. Kama unabarikiwa na mtia moyo hata na 200 500 basi unampa. Hilo wigi lenyewe la bei gani? Achana na dera leo livaa. Ina mama anajua shughuli hiyo. Chezi ya dera wewe. Oho. Unamtia moyo hata kidogo. Asante. Basi chukua nafasi, nitakukaribisha tena. Naomba tuchukue nafasi yetu kule Ali. Kamata studio. Kamata studio. Ongeza makofi na vile kwa ajili ya Ali. Ongeza makofi na vile kwa ajili yake jamani. Inapendeza ipendezi? Na mbele kamati basi nirudishie viti vikae sehemu sahihi ili basi niweze kuendelea na mambo mengine. Kamata studio. Bwana Yesu asifiwe.